Wasanii wengi humu nchini wamekuwa wakivuma na kisha kupoteza umaarufu wao baada ya muda. Mwanaisha Abdallah maarufu kama Nyota Ndogo ni msanii ambaye alivuma kwa vibao vyake vyenye ujumbe mzito wa maisha, lakini imekuwa muda tangu asikike na kibao kipya. Bila shaka wengi watajiuliza, je, yuko wapi kwa sasa na anajimudu vipi kimaisha? Hii hapa basi simulizi yake katika makala yetu ya Mwanamke Bomba.
Nyota Ndogo yuko Voi, amepata mahali ambako amepata amani. Sio kwamba eti kule mahali nilikuwa nimezaliwa nimekuwa kwamba hakuna amani. Nilikuwa nataka nibadilishe kidogo, nione kama naweza nikaenda sehemu nyingine na nikaishi maisha ya kawaida. Unajua sehemu ambayo umekuwa na ukawa na jina inakuwa kidogo kunakuwa hakuna uhuru. Lakini nikasema kidogo nihamie Voi, lakini Voi yenyewe nilikuwa nimeipenda kitambo wakati nilipokuwa naja kuperform. Yale mapenzi ambayo niliyapata wakati huo yapo mpaka saizi. Yaani watu wanakuja kula hapa, wanafurahi wakinipata, kwanza ni mimi na waserve zaidi. Kupotea kwangu kwenye sanaa, unajua mimi mwanamuziki ambaye ni wanatuita zilipendwa. Game imechange kwa sababu miaka ya nyuma sio kama sasa. Sasa kuna gengeton, kuna kila aina ya mziki umeingia ambao watu wanaupenda. Sasa unapata mtu kama mimi nikiandika mziki, nikiimba, watoto wa miaka 20 hawatujui. Mimi toka mdogo napenda kupika tena sana. Na mara nyingi nilikuwa nikipika sana nikija live kwenye Instagram ama kwenye Facebook, naenda live napika. Nilikuwa natukanwa saa nyingine, naambiwa niache kupika kwamba mimi ni msanii, hivi vitu havitanisaidia kwenye mziki wangu. Lakini pia upande mwingine nikapata pia support kutoka kwa mashabiki, kwa sababu kila wakati nilipokuwa nikiingia live watu walikuwa wakisema kwa nini usifungue hoteli ukapata pia watu wengi wakaja kwenye hoteli yako. Kwa hivyo naweza kusema pia nilipata watu wengi ambao walinisukuma ni mashabiki. Watu wa pwani wanafunza watoto wao kuanza kupika wakiwa wadogo, lakini mimi nilipenda zaidi, nikasema siku moja nitakuwa na hoteli, lakini sikufikiria itakuwa haraka hivyo. Na nafikiri nimekuwa so addicted hapa hotelini kushinda kwenye mziki, kwa sababu naona mwisho wa siku tunafanya kazi tupate hela tusomeshe watoto. Ikiwa pesa naweza kuzipata za haraka kwenye hoteli, unaona mbona nijisumbue kwenye mziki. Kwa hivyo mimi naweza kusema kwamba ni kuvunjika nguvu ya kwamba mziki wangu hauchezwi, ama unaweza ukatoa nyimbo kwa mwezi mmoja alafu after miezi miwili unapata mziki wako umepotea, na huku kuna watu ambao wanaupenda mziki wako, ama unapata kuna shabiki anakuuliza, Nyota, mbona umepotea kwenye mziki na umetoa mziki kama miezi miwili iliyopita na umefanya media tour, lakini ukimaliza kufanya ile media tour mziki hauchezwi. Kwa hivyo mimi nilijua sitakuwa pale juu siku zote, kuna kizazi ambacho kitakuja nyuma yetu na kita take over, na singetaka nije nikae nilalamike niseme kwamba sipati support, kwa sababu mimi nilikuwa na time yangu. Kuna time mimi nilikuwa ile Tanzania ni mimi nimeimaliza, najua Tanzania yote kushinda Kenya, kwa sababu mimi nimefanya tour. Kuna time nimekuwa mkubwa zaidi, siwezi kulalamika. Kitambo ilikuwa naweza nika advise mwanamuziki nikamwambia muziki una pesa, lakini saizi kila kitu ni kwa kujuana, nani anakunywa kahawa na nani, nani kila weekend wanaenda kula pizza na nani. Sasa hii muziki ni kujuana, imekuwa sio talent tena. Ndio unapata hata wanao hit hawana talent, na yule ambaye ana talent asikiki mahali. Hapa kuna wanamuziki huwa wanakuja na wakiniona wengine hata wanasema mimi nimechapa. Mimi nimechapa. Hii ni kitu ambacho mimi napenda, nafanya na mapenzi. Ukiangalia hapa ni barabarani, unamwambia mwanamuziki muziki ni mzuri, lakini kabla hujajiingiza kwenye muziki, kama unasoma, somea kitu chengine, kama utakuwa banka, kama utafanya kazi nyingine, lakini ufanye muziki kama part time.
Mambo Swahilini sio? Mambo Swahilini.
Biashara siwezi kuzungumzia biashara zote kwa jumla, nitazungumzia biashara ambayo mimi nafanya. Hii ndio inanipatia mimi nguvu ya kuamka asubuhi na kuja hapa, kwa sababu watu wanakula kila siku. Watu wafanye kazi mbali na mziki kila siku, watu wasanii wanaomba pesa wachangiwe. Ile kitu mimi naomba uzima, kwa sababu kuna magonjwa ambayo hata mabilionea hawawezi kujitibu. Siwezi kwenda kule nje nikaomba, kwa sababu najua niko na pesa zangu kando ambazo nimeziweka. Haya magonjwa madogo madogo naweza nikajimudu. Sasa hii siimbi na sijaimba kwa muda mrefu, lakini nakula, watoto wangu wanasoma, na tena wasinisingizie mzungu. Mimi mzungu akija pia amenipata na bidii yangu. Kwa hivyo niko hapa, hata sijui mimi bwana we, watu wafanye kazi. Hey.